E bwana, mambo vipi? This is Kiswahili TV na kama kawaida niko na shabiki wa Simba na Yanga na tunaongelea dabi ya Dar es Salaam, Mzizima dabi. E bwana, ni aje bro?
Poa bwana.
Anakuita nani hapa?
Mimi jina naitwa Mr. Daniel.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Mnyama Sport.
Mnyama.
Ndio.
Unaonaje game ya tarehe 16 na Mwananchi?
Game ya tarehe 16 ni game ambayo ndio game yetu sisi ya kulipa kisasi, kwa sababu Yanga wanadai kwamba wenyewe miaka 4 hapa hawajawahi kutuwafunga. Sasa sisi tunataka kuwaonyesha kwamba sisi ndio mabingwa wa nchi, tunahakikisha kuwafunga tarehe 16.
Una nini cha kusema mpaka unajiamini hivyo? Una nani anakufanya unajiamini hivyo?
Mimi najiamini kwa sababu kutokana na soka ambayo mimi naliona Simba wanacheza mpira wao. Kwa hiyo mimi siongelee kwa habari ya ushabiki, lakini ninavyoona mimi timu yangu iko vizuri.
Lakini kwa miaka miwili mitatu hii Yanga anakusumbua kweli kweli. Kwa nini, nini shida?
Walikuwa wananisumbua kutokana na mimi timu yangu ilikuwa timu ya ambaye yani wachezaji wanabadilika.
Wachezaji wanabadilika.
Tangu ameondoka Kotei, ameondoka Emmanuel Hope. Kwa hiyo Simba ilikuwa imepata gap yani. Hatukuwa na striker wa kufunga.
Si ndio bana?
Ndio.
Bwana, mambo vipi?
Poa bwana.
Kama kawa?
Shwari.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Pascal Adolf Mselele.
Sawa sawa. Wewe shabiki wa timu gani?
Kwa jina la Cisco.
Cisco.
Ndogo hapa.
Shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Mwananchi.
Mimi mwananchi.
Hebu mwangalie mnyama kwanza.
Huyu mnyama mimi huyu mnyama namuua.
Unamuua?
Namuua.
Una nini cha kumwambia?
Striker mimi na Mayele. Na Sisiki. Sawa na Kisinda, na Moloko, na Diara, na Aucho. Usi namuua mimi, namuua ngapi? Unamuua tano. Asipangale namuua tano, asipangale.
Anakula chuma tano.
Tano nakula huyu tano.
Na wewe una nani? Hebu mwenzako ametaja kina Mayele, sio kina Aziz Ki. Wewe una nani?
Mimi na wachezaji ambao wako vizuri. Kwanza na winga wangu Nico Shabalala, wing back ya kushoto, na atacheza labda Mwenda mwana wa Kapombe yuko pembeni, Manula namba 1, namba 2 anacheza Mwenda, 3 anacheza Shabalala, 4 pale kocha anaweza akafanya mabadiliko akamtoa huyu mzee Unyango, anaweza kumchezesha Kennedy Juma. 5 anasimama kama kawaida Inonga, 6 anacheza Kanuti, 7 atacheza Mzamiru ya nani atacheza Sako. Namba 8 anacheza nani huyu, 9 anacheza Baleke, 10 atacheza Chama, 11 ata ya nani ule bwana mdogo ule Banda. Haye ndio Simba huyo.
Oa, huyu atakuua. Jana ameshinda tano, umeona?
Oa, yule kakuta yule kipofu ule. Kipofu ule alikuwa haoni.
Kipofu alikutoa, kipofu alikufungua yule.
Alikuwa haoni, sikatai Sasa alisumbua ndio ule kipofu mimi nilimuua. Nilimuua, dani nilimuua yule kipofu nilimuua.
Alikupiga chuma msimu uliopita.
Yaani yule kabisa rekodi, lakini hivi yule mimi nilimuua. Nilimuua yule na huyu haponi huyu. Hatoki.
Kimataifa vipi?
Kimataifa mimi kombe la kwangu ile shirikisho ile la kwangu ile.
La kwako shirikisho?
Kwangu ile yo ufala huyo na Nigeria huyo. Mimi namtoa huyo, mbona huyo. Huyo achomoi kwangu huyo.
Wewe mzee kimataifa vipi?
Mimi kimataifa bana, mimi ndio mwenyewe, kwa sababu huyo anasema namba zake zinamfelisha. Yes, amesoma shule, anajua namba ya utiri na namba tasa. Kinachowafelisha wa namba na makumbukumbu zao za kufeli. Mimi kila mechi za kimataifa Simba imefika hatua hapa, Simba ndio imenyanyua Tanzania. Yanga imeanzishwa mwaka 1935, hawana historia, hawajawahi kuingia robo finali klabu bingwa hata mara moja. Kwa hiyo hawa kama hawa wanatakiwa wajifunze. Wameingia klabu bingwa ya Afrika mwaka 98, timu ya kina nani, kina Alia Mayai na kina wale kina nani sijui walikuwa wanacheza kina Mfaume Asmani ndio walikuwa wanacheza kina Seklojo Chambua, wale wa zamani anasemea wachezaji ndio waliweza. Hii timu ya kina Mayele wadogo sana hawa.
Mzee jana Baleke kapiga hat-trick. Haumuogopi?
Asa leo mimi leo anza Mayele leo. Leo anaanza Mzize. Mtoto Mzize anaanza leo anapiga trick tena.
Anapiga hat-trick.
Sababu mpaka sasa hivi mashindano haya sio haya mashindano ya Azam haya. Mpaka sasa hivi anakosa magoli ni Mzize. Na leo anapiga trick tena. Mzize huyo.
Mashindano ya Azam unajua finali mnakutana na nani?
Finali mimi namtaka Simba.
Unamtaka mnyama?
Namtaka mnyama.
Utamweza?
Huyu kwangu huyu. Huyu kwangu simuachi.
Mnyama vipi? Kwa Azam unatoka?
Mimi kwa Azam mimi simuonee huruma, ijapokuwa wanasema kwamba Azam ana timu nzuri, hawezi kuwa na timu nzuri kunishinda mimi. Maana mimi ndio baba wa soka hapa Tanzania.
Wewe ndio baba wa soka ya Tanzania.
Mimi ndio baba wa soka kwa soka safi kama Madrid, ndio Simba.
Kama?
Kama Madrid.
Nakubali mzee. Basi sawa mzee, tunashukuru. Nashukuru sana. Tutakutana siku ya dabi. Siku baada ya dabi nitarudi hapa nikufuate.
Sawa, wewe njoo
Utaniambia unaniambia sasa hivi.
Stendi ndogo mimi nitakuwepo siku zote, niko hapa mimi.
Na wewe nitakukuta?
Mimi nipo 24 hours niko hapa, sasa ndogo nikosi hapa.
Nisikukose.
Kama niulizie hapa.
Basi poa poa. Haina noma.
Tuko hapa stendi ndogo.
Haina noma, nitawafuata.
Poa poa
poa. Poa.